Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8 ama ukipenda Eagle Ezra. Nikope lako sikio nikumegee mengi tena zaidi. Mtazamaji, serikali hii tangia ilipoweza kuingia mamlakani imekuwa ikiadvocate kwamba lengo lao kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba they create around 2 million job opportunities kuelekea kwa Wakenya, kazi ambazo hawajaweza kuunda, na badala yake kitu ambacho wanaendelea kufanya ni kuendelea kuforce makampuni ambayo yameweza kuwaajiri Wakenya hapa nchini kuweza kufunga kazi zao. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Like today kuna habari ambazo zimeweza kutolewa hapa nchini kwamba serikali ya Bwana Ruto imeweza kufunga televisheni 56 katika taifa la Kenya. 56 TV stations hapa nchini Kenya zimeweza kufungwa chini ya utawala wake Rais William Ruto. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba Communication Authority of Kenya to revoke broadcast license of 56 Kenyan TV stations. Yaani televisheni 56 zinatarajiwa kufungwa wakati wowote kuanzia sasa hivi. Na hii serikali kipindi ambapo iliweza kuingia mamlakani ilikuwa inasema kwamba kazi yao ni kuweza kuunda tunasemaje, productive environment ya kuweza kuhakikisha kwamba more job opportunities zinaenda kuundwa hapa nchini. Unaenda kuunda enabling environment ambayo itaenda kuenable some companies, media companies waweze kufungua biashara zao hapa nchini. Wacha nikusomee tu kwa kiduchu jinsi ambavyo habari hizo zinasema ni kwamba the Communication Authority, ukipenda CA, has announced the revocation of licenses held by 56 Kenyan TV stations. As captured in the Gazette notice published on April 13th, Communication Authority Director General David Mugonyi stated that the revocation will take effective 7 days after the date of publication, which is April 19th, 2024. So, wali announce date 13 wakisema kwamba ifikapo date 19th April, licenses za hizi TV stations ambazo hawakuweza kuzitaja zitakuwa zimefungwa. Hizi TV station kufika date 19 hazitakuwa zinafanya kazi. Chapisho hilo likaendelea kuundani kwamba, taniruhusu niweze kukusomea nikiweza kunukuu barua ambayo iliweza kutoka Communication Authority Center. Inasema kwamba notice is given pursuant to the provision of the Kenyan Information and Communication Act 1998 that the Communication Authority of Kenya shall revoke the licenses of the following services providers operators within 7 days, read in part. The notice outlined that as soon as the process is completed, resources under the revoked license names will be reverted to the authority. Wakaendelea kutuambia hivi, however, the notice did not provide the reasons behind the revocation of the licenses. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Similarly, all TV stations which have had their license revoked belong to various organizations, including educational, religious and business TVs. Nanielewa? So, most of the TV stations ambazo zimeweza kufungwa ni za mafunzo educational, pili za religious, nikimaanisha kwamba hapa nchini unajua tuko na TV stations maybe kama ya Kanyari, maybe kama ya Pastor Ezekiel, maybe kama ya Pastor nani yule Ng'ang'a. Tuko na ya Pastor Neno Evangelism, inaitwa Neno Evangelism, Nuru TV iko. So hizi TV ambazo zimeweza kufungwa nyingi yazo ni kutoka kwa mahubiri. TV kama vile za MBCI. Sijaweza kutaja hizo TV ambazo nimeweza kutaja hapo, si eti kwamba zimefungwa, but I was giving an example za TV stations ambazo ni za religious, pamoja na TV stations zingine ambazo zilikuwa zina advertise businesses hapa nchini zimeweza kufungwa chini ya utawala wa Rais William Ruto. Katika hichi kituo tumekuwa tukizungumza kwamba chini ya utawala wa Bwana Ruto makampuni mengi yameweza kufunga biashara zao, na makampuni hayo yanafunga yakisema kwamba cost of operational imeweza kwenda juu, and that's why makampuni kama hayo yameweza kufungwa. So haya makampuni ama hizi televisheni 56 zenye zimeweza kufungwa, sio wao wenyewe ndio waliweza kuamua kufunga, serikali ndio imeweza kufunga totally. Just imagine, kwa hizi TV station ambazo wameweza kufunga kulikuweko na wafanyakazi. Okay, for every TV station, let's say that they have around 10 journalists. Wako na watangazaji 10 na wameweza kufunga vituo 56. 56 times 10, 520 operators, 520 journalists including fundi wa mitambo wameweza kwenda nyumbani, including sound engineers wameweza kwenda nyumbani. So hawa watangazaji wenye walikuwa wanafanya kazi kwenye haya makampuni ambayo yameweza kufungwa, cha kwanza hawataweza kupata karo ambazo watakuwa wanawalipia watoto wao kwenye mashule, because makampuni kama haya yamekuwa yakiwalipa watangazaji wake hela ili kuweza kufanya kazi zao, na wale watangazaji walikuwa wanatumia zile hela kuweza kuwalipia watoto wao karo kwenye mashule. Kipindi ambapo unafunga kazi, umeweza kuaffect wazazi wasije wakapata karo wawalipie watoto wao kwenye mashule. Pili, unapofunga kampuni hizi umeweza kuchangia unemployment. Mzazi hataweza kupata pesa ili aweze kulisha familia zao. Hii serikali sasa ina gani? Wanafunga TV stations na hawapeani reason ambayo imeweza kufanya wamefunga. Sasa uwezi ukaniambia kwamba hizi sasa TV station zilikuwa anti government. Uwezi ukaniambia kwamba hizi TV stations maybe zimekuwa zikitangaza habari ambazo zinapingana na serikali. TV station ya religion, TV station ya education, TV station ya business advertisement. Na ndio Ruto amekuwa akipita kote nchini akisema kwamba atapeana ajira zaidi ya milioni 2 kuelekea kwa Wakenya chini ya utawala wake wa Kenya Kwanza. Sasa mpenzi mtazamaji, wacha tu tuweze kuuliza na hapa hivi tuweze kuuliza na swali. Atapeana aje ajira milioni 1 ama milioni 2 kipindi ambapo anazidi kufunga TV stations hapa nchini? Tuulizane tu swali. Tuulizane tu swali. Hizo kazi zitatoka wapi kipindi ambapo anazidi kufunga makampuni hapa nchini? Wakenya wengi wameweza kutoa maoni yao. Makampuni yanazidi kufunga, serikali inazidi kufunga. Sasa tunaelekea wapi? Makampuni yanaendelea kufunga services zao hapa nchini, serikali inazidi kufunga vituo hapa nchini. Sasa Wakenya tutaenda wapi?
Kuna Mkenya anasema kwamba bora msiguze Citizen TV, alafu hii serikali ya Ruto imeoza. Wengine wanasema kwamba bora wasiguze Mtaani ama ukipenda Ibru. Aha. Mwingine anasema kwamba Kenya na Uganda huongea sauti moja, so wanafanya kazi. Aha. They should not try kuguza MBCI TV. Nimekuambia kwamba televisheni ambazo zimeweza kufungwa ni za religion, ni zingine ni za business pamoja na education. Alafu wanasema kwamba that is taking the economy backwards. Turudi kwa KBC idhaa ya taifa. So Wakenya wengi wanauliza kwamba wanafunga hizi stations ili tuweze kuwatch TV moja peke yake ambayo ni KBC. Sasa serikali inasema ya kwamba wanataka kuunda ama lengo lao kubwa ni kuweza kuunda uchumi. Uchumi gani wataunda kipindi ambapo wanazidi kufuta wafanyakazi kazi? Kufunga TV station ni kipindi, yani kufunga TV station ni kumaanisha kwamba umeweza kuchangia unemployment hapa nchini. What is your take, mtazamaji wangu? Serikali inafunga TV station haipe, ama inafunga TV station 56 na hawapeani reason. Sema nasi tuweze kupatana kwa kanda ijayo.